Kocha mkuu wa Al Hilal ya Sudan Florent Ibenge amesema kwamba itakuwa ni heshima kubwa kwake endapo atapata nafasi ya kuinoa timu mojawapo za ligi kuu Tanzania, haswa Simba yenye nafasi ya kuwania mataji na kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kuwepo kwa tetesi za Simba kuhitaji huduma yake ili kuziba pengo la aliyekuwa kocha wa timu hiyo Abdelhak Benchikha. Ndipo Bongopods tulipofanya naye mahojiano na kuweka wazi dili hilo. Ibenge ambaye ni maarufu kwa mashabiki wa Tanzania alisema kwamba bado ana mkataba wa mwaka mmoja na waajiri wake wa Al Hilal, lakini ikitokea nafasi ya kufundisha Tanzania itakuwa ni heshima kubwa kwake. Sio mara ya kwanza Ibenge kutajwa Simba, kwani tangu alipokuwa akiinoa AS Vita viongozi wa Wanamsimbazi walionyesha hamu ya kuhitaji huduma yake, ingawa mara zote kikwazo kimekuwa kikitajwa kuwa ni mshahara mkubwa ambao hauendani na uhalisi wa uchumi wa klabu za Tanzania. Nimeshafundisha nchi nyingi kwa mafanikio, nafikiri ikitokea nikapata nafasi ya kuja kufundisha Tanzania itakuwa ni heshima kwangu na naamini pia nitakuwa na mwendelezo mzuri kwenye CV yangu, alisema Ibenge ambaye analijua vyema soka la Tanzania na huenda klabu yake ya Al Hilal ikacheza ligi hiyo msimu ujao kama sehemu ya kujiweka fiti. Alipoulizwa juu ya mwenendo wa Simba kwa sasa anauonaje, Ibenge alijibu kwamba sijapata muda mrefu wa kuitazama Simba, lakini nilipata wasaa wa kutazama baadhi ya mechi zao kipindi nipo Tanzania na timu yangu kwenye michezo ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Baadhi ya mechi nilizozitazama ni zile za ligi ya mabingwa walizocheza dhidi ya ASEC Mimosas na Jwaneng Galaxy, hata ile ya Wydad na baadhi ya mechi za ligi hata zile walizocheza na watani wa wajadi yani Yanga. Ibenge anaamini kila kitu kilibadilika baada ya ujio wa kocha Benchikha, huku akishangazwa kuona Jean Baleke akiondoka kikosini hapo na kwenda kucheza ligi ya Libya. Baleke ni striker ambaye alikuwa anafanya vizuri na hakuna kocha ambaye anaweza akamuacha mchezaji anayeleta faida kwenye timu yake, ila kwa sababu sikuwepo ndani ya kikosi siwezi kujua kwa nini mchezaji huyo aliachwa kirahisi, alisema hivyo na kuongeza kwamba ndiyo maana nimesema kila kocha anakuwa na mipango yake. Simba chini ya Abdelhak Benchikha huenda haikuhitaji mchezaji wa aina yake, ndiyo maana anacheza Libya na sio Tanzania, kwenye ligi ambayo tayari alikuwa ameshaizoea na kufunga pia. Naamini haukuwa wakati sahihi wa Baleke kuondoka Simba. Akizungumzia timu yake kuja kucheza Tanzania kutokana na machafuko yaliyopo nchini Sudan, alisema kuwa itakuwa nzuri kwao kwa sababu wana nafasi ya kucheza ligi ya mabingwa msimu huu ujao, hivyo watakuwa timamu kwa kucheza, kwani ilikuwa ngumu kwao kuendelea na ligi wakati familia za baadhi ya wachezaji wapo kwenye hali ngumu ya mapigano. Kuja kwetu Tanzania itatusaidia sisi kupata nafasi ya kucheza na kujiweka kwenye hali nzuri ya ushindani, kwa sababu msimu ujao tunacheza michuano ya kimataifa. Hata msimu huu hatukuweza kufanya vizuri sana kwenye mashindano ya kimataifa kwa sababu hatukupata muda wa kucheza ligi. Naamini kama tukija Tanzania kucheza kama inavyoelezwa itatusaidia sana na kutufanya vizuri mashindano hayo, alisema hivyo Ibenge mwenye umri wa miaka 62. Ibenge anatajwa kuhitajika na klabu ya Simba kuwa kocha mkuu wa timu hiyo baada ya kuondoka kwa Abdelhak Benchikha, ambapo kwa sasa ipo na makocha wa muda Juma Mgunda na Seleman Matola ambao hadi sasa wamekiongoza kikosi hicho katika mechi 4 ikishinda 3 dhidi ya Mtibwa, Tabora United na Azam FC, huku ikitoa sare dhidi ya Namungo. Endelea kufuatilia Bongopods, mimi naitwa PD Gwai, lakini pia usahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili kuweza kuwa wa kwanza kupata new updates kila siku and kila saa.